Ili uamini
For you to believe,
lazima usikie,
you must hear.
na sio usikie
And not only hearing
neno la mganga,
the word of the witch, not hear
sio usikie neno la mwanadamu yoyote, usikie neno la Kristo.
the word of any man. You hear the word of Christ.
Amen.
Haleluya! Saa ile unasikia neno la Mungu,
The moment you hear the word of God,
haleluya,
Amen.
hallelujah,
linafungua masikio mengine.
it opens other ears.
Lazima uyaruhusu masikio haya kusikia neno la Mungu,
You must allow these ears to hear the word of God, so that when that word enters, to bring
ili lile neno likiingia lilete kusikia kwingine
Amen.
another hearing,
kutakakoleta imani.
which will bring faith.
Amen.
Imani huja kwa kusikia,
Yes.
Faith comes by hearing, and hearing cometh by the word of
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Christ.
Jana,
Yesterday,
leo nitaongea kwa ufupi sana.
today I will speak briefly.
Jana nilikuwa naongea
Yesterday, I was talking
kuhusu mawazo,
concerning thoughts, thoughts,
mawazo, mawazo,
thoughts.
kwamba connection kubwa
That the great connection
kati ya mambo ya rohoni
between the things of the Spirit or the spiritual power
au nguvu ya kiroho au utendaji kazi wa kiroho
or the working power of the Spirit on the side of God
wa upande wa Mungu au upande wa shetani.
or the side of Satan,
Connection kubwa kwa mwanadamu
the great connection to human being is in their thoughts.
iko kwenye mawazo yake. Ndio maana maisha yako
That's why your life
ni picha ya mawazo yako.
is the image of your own thoughts.